Hello good people. Mwezi huu wa kwanza tunajikita sana kwenye kupanga malengo na kuanza kuyafanyia kazi. Of course, December tulishaanza kuyapanga sisi at Road to Success na kwenye Miliki 2026 program ya PMP tulishaanza kupanga malengo, na kitu ambacho tunakitumia kwenye kupanga malengo ni Goal Achievement Workbook. Huu ni mwongozo wa kutimiza malengo. Kama bado hujapata, basi hakikisha kwamba unapata kopi yako. Sasa I promised you kwamba tutazungumzia accountability, kwa sababu bila kuwajibika malengo yako hayatotimia. Nazungumzia accountability ladder iliyotengenezwa na Bruce Gordon. Bruce Gordon alitengeneza accountability ladder lenye ngazi 8, na leo nitagusia hizo ngazi 8, alafu wewe utajipima upo kwenye ngazi ipi. Bruce Gordon alisema hivi: mtu yoyote anayetimiza malengo yake au mtu yoyote ambaye anafanikisha kitu chochote anachokitaka kwenye maisha, cha kwanza lazima alipe gharama, lazima awajibike. Na ili uweze kuwajibika, lazima ujue upo kwenye ngazi 4 za kwanza au ngazi 4 za mwisho, au ngazi 4 kuanzia 5 mpaka 8. Na kwa nini alizigawa hizi ngazi? Alizigawa kwa sababu alionyesha kwamba ngazi 4 za kwanza, ya kwanza mpaka ya 4, aliziita ngazi za wahanga. Na hizi ngazi za wahanga zina watu wa namna gani? Watu ambao level 1, hapo utajipima. Level 1, kama una tabia ya kutoelewa kinachoendelea kwenye mazingira yako, kwenye maisha yako, kwenye kazi unayoifanya, kwenye maeneo ambayo wewe upo. Kama you are unaware, maana yake huelewi kinachoendelea, unatumia maneno kama sijui, sielewi, chochote, upo kwenye level 1 ya accountability. Na hiyo ni level ya hatari sana. Kama you are unaware, hujui hata afya yako, hujui malengo unayotaka, hujui unachokitaka. Level 1. Level ya pili, anasema mtu akijitahidi sana, akitoka kwenye level ya kwanza anaenda kwenye level ya pili ambayo anaanza kutoa visingizio. Mimi ni mfupi, mimi ni mnene, mimi nina komwe, mimi nina pua kubwa, mimi nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini, mimi sijasoma, mimi sijui Kiingereza. Ana excuses, ana visingizio vingi. Na akasema hivi, kuna mstari mwembamba sana kati ya visingizio na sababu. Mtu anaweza akafikiri kwamba ana sababu ya kutokufanya kitu, kumbe ni kisingizio. Sasa wewe unaposema kwamba wewe ni mtu mwenye ulemavu, huwezi kufanya biashara, je, dunia nzima wote wenye ulemavu hawawezi kufanya biashara? Kama kuna watu ambao wanafanya biashara na wana ulemavu, maana yake hicho ni kisingizio. Wewe ukisema kwamba wewe hujasoma, hujafika hata chuo, kama kuna watu ambao hawajafika chuo na wao wanasababisha maisha, maana yake hicho ni kisingizio. Hiyo sio sababu. Hiyo ni level ya pili. Level ya tatu ni watu ambao wana blame, wananyosha vidole, wanasema sijafanikiwa kwa sababu ya mjomba, sijapata hii kwa sababu ya fulani, hatujafanya hivi kwa sababu ya fulani. Yeye hajioni kwamba yuko kwenye nafasi na yeye ya kutengeneza hicho kitu au kutafuta suluhu. Hiyo ni ngazi ya tatu, ananyosha vidole. Na mara nyingi tunasema ukiona kwamba umenyosha kidole kimoja, kuna vidole vitatu vimekuangalia wewe. Sasa je, una timu ya watu ambao wananyosha vidole? Una mwenza, una rafiki ambaye ananyosha vidole kila wakati, yeye hajioni kwamba yuko kwenye nafasi na yeye ya kutoa suluhu. Na ngazi ya nne kwenye zile ngazi nne za kwanza za wahanga, victims, ni ngazi ya waiting and hoping. Watu ambao wanasubiri miujiza. Mtu ambaye anasubiri Mwenyezi Mungu ashuke ili aweze kumsaidia kwenye malengo yake. Anasubiri mjomba aje from nowhere, mtu mwingine aje amsaidie kutimiza malengo yake. Waiting and hoping. Mimi naamini kabisa kwamba enzi za miujiza zimeshaisha. Miujiza tunafanya sisi wenyewe. Kwa hiyo make sure you take action.
Take action. Usisubiri mtu mwingine aje. Asipokuja, what will happen to your life? Maana yake maisha yako hayatofanikiwa. So you have to take action. Tutaenda kwenye ngazi za 5 mpaka ngazi ya 8 ambazo hizo ndo ngazi za washindi. Wanasema those are victors, people who make things happen in life. Na kama bado hujapata workbook yako, maana yake wewe kwenye malengo itakuwa ngumu sana kufanya evaluation. Hakikisha kwamba unapata workbook yako. Kwenye workbook kuna jedwali ambalo linaweza likakusaidia kila wiki unakuwa unafanya tathmini ya malengo yako, ujue umefika wapi, nini ambacho hujakifanya vizuri na nini ambacho unatakiwa uongeze nguvu. And as always, tukumbuke kwamba success is a process. Be blessed.